A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba ametujalia sisi tukaweza kufikisha wakati kama huu, ni kiasi cha kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha alahibba, kitu ambacho kwamba nataka kukibainisha kwenu nyinyi katika siku ya leo, na ndio kitu ambacho tunaweza tukaanza nacho. Pia hiki kitu ambacho ninachotaka kuwabainishia ni kitu muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu hiki kitu kinasaidia jamii katika marahili dunia, pia kinasaidia jamii katika marahili al-akhirah. Kwa hiyo hiki kitu inabidi kizingatiwa na kiwekwa akilini, kwa sababu kina manufaa mengi. Na kitu ambacho tunataka kukizungumzia, tunataka tujue kwamba ile qima alwalad salih wa athari, kiasi cha mtoto mwema na athari zake. Mtoto mwema yupo katika steji gani na athari zake ni zipi? Kwa hiyo sasa leo tunataka tuzungumze habari hizo, na wakati ambao kwamba sisi tumemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimzungumza mtoto mwema akituambia alwaladu salih raihanatun min rayahini aljanna, akitilia mkazo akisema mtoto mwema ni harufu miongoni mwa harufu za peponi. Sasa sisi tunataka kujua kwamba kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamfananisha mtoto mwema kwa kumwambia kwamba mtoto mwema ni harufu miongoni mwa harufu za peponi, na asimfananishe mtoto mwema harufu miongoni mwa harufu za duniani. Kwa nini? Kupitia huu ubainifu ambao aloubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwekea wazi Uislamu ya kwamba neema kubwa ambayo anayoineemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu wakati anapomruzuku, tuna maana Mungu anapomruzuku mja anamruzuku vitu vingi sana. Pia hata kuruzukiwa mtoto mwema ni miongoni mwa Mwenyezi Mungu kumruzuku mja wake. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anapomruzuku, anavyozungumzia yeye, anasema kwamba mwanadamu wakati anapomruzuku, yani bimaana Mwenyezi Mungu anapomruzuku mwanadamu, hakuna kitu ambacho anachomruzuku kama vile kumruzuku mtoto mwema. Yaani hakuna kitu ambacho anachomruzuku Mwenyezi Mungu kumruzuku mwanadamu kama vile kumruzuku mtoto mwema. Kwa nini? Mtoto mwema ana athari gani? Sasa kwenye athari tutakuja kuzungumza kwa upana zaidi. Kwa nini? Sasa hapo mambo haya tutakuja kuyapambanua kwa upana zaidi katika darasa la athari. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hiyo riwaya akamfananisha huyo mtoto kwa kusema ya kwamba na huyo mtoto ni kama harufu nzuri ambayo iliyojazwa uturi, uturi ambao unatuliza nafsi na uturi ambao unajaza moyo furaha na mapenzi. Ndio kitu ambacho alichokizungumza Mtume. Bimaana hiyo harufu ambayo Mtume Muhammad kaizungumzia ni harufu ambayo inayotuliza nafsi. Yaani huyo mtoto mwema anafananishwa na hiyo harufu. Sasa hiyo harufu ni harufu ambayo inayotuliza nafsi. Pia hiyo harufu ni harufu ambayo inayojaza moyo furaha na mapenzi, lakini sio harufu miongoni mwa harufu za duniani. Nilikataa mwanzo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaifananisha hiyo harufu sio miongoni mwa harufu za duniani, bali ni harufu miongoni mwa harufu za peponi. Kwa sababu gani? Yani kwa sababu harufu ya duniani haijafikia katika daraja linalofananishwa na mtoto mwema. Hapa sasa ndo unamkuta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamfananisha mtoto mwema ni kama harufu ya peponi.
Na hapo akamuunga mkono Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam kusema min saadati rajul alwaladu salih. Maneno ya Al-Imamu Sadiq yanaunga mkono maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo tumeyabainisha kwa uchache hapo nyuma. Akasema kwamba ni katika mafanikio ya mtu kumpata mtoto mwema. Sasa mtoto mwema ana athari gani? Mpaka Al-Imamu Sadiq anamzungumzia mtoto mwema. Mtoto mwema ana faida gani? Na akaswadikisha kwamba mafanikio hayawezi yakapatikana kwa mtu isipokuwa pale ambapo anapompata mtoto mwema. Kwa nini? Tutajua katika darasa zijazo kwa nini Al-Imamu Sadiq pia kasema kwamba mafanikio ya mtu hayapo isipokuwa pale ampatapo mtoto mwema ndio mafanikio yanapatikana. Kwa nini? Sasa insha Allah bihaulillahi wa tawfiqihi, atuafikishe Mwenyezi Mungu tuweze kuzifikia darasa zingine. Basi darasa ambayo inayofuata tutazungumzia al-athar, athar alwalad salih fi dunya, mtoto mwema ana athari gani katika dunia? Ndio darasa ambayo inayofuatia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin.